Tazama kwenye eneo la uimbaji. Kwenye eneo la uimbaji leo hii ukitazama, kuna watu ambao wanaofanya vizuri sana kwenye eneo la uimbaji, lakini wengine wanafanya vibaya sana kwenye eneo la uimbaji. Kwa nini? Wakati uimbaji unaanza ndani ya taifa letu hapa la Tanzania, kwamba waimbaji walichukuliwa na wao kama ni wahubiri wa Injili, walichukuliwa na wao kama ni wahubiri wa neno la Mungu. Uimbaji sio uhubiri wa Injili, uweze kuelewa. Mwimbaji anasimama kama mwimbaji. Ndio maana Mungu alijua wako waimbaji, akateua waimbaji. Kuna wahubiri, akateua wahubiri, akaweka wainjilisti, akaweka makuhani, akaweka walimu, akaweka manabii, akaweka na mitume. Sasa mwimbaji sio mhubiri, yeye ni mwimbaji. Uweze kujifunza. Sasa baada ya watu kuambiwa waimbaji na wao ni wahubiri wa Injili, wakajikuta wanaanza kuimba matukio, wanaimba, wanasema wachungaji, wanaimba manabii, wanawaimba kwa kupiga vijembe, vijembe vile eti ndio Injili. Vile vijembe, yale maneno maneno, matusi matusi yale ndio Injili. Wewe nani kakueleza? Angalia kwenye Biblia watu waliimba nini. Angalia Mungu ambaye aliyeteua wale waimbaji waliimba nini. Uimbaji maana yake ni nyimbo inatakiwa ziwe zimejaa sifa, matendo ya Mungu, kazi za Mungu ziwe zimejaa. Maana yake anayepaswa kuimbiwa ni nani? Anayepaswa kuimbiwa ni Mungu, sio watu, sio kuimbwa matukio. Angalia watu waliimba nini. Soma Biblia vizuri uweze kuelewa. Sasa ndio maana angalia uimbaji, mara nyimbo zinaimbwa za ajabu ajabu, kwamba mende kaangukia kabati. Haya, wanaimbwa wachungaji siku hizi wamefanya moja mbili tatu. Maana yake mtu anakaa anaangalia nani kafanya nini, halafu ndio anatungia nyimbo, nani kafanya nini, mtume gani kafanya nini, nabii gani kafanya nini, halafu anatunga nyimbo. Unaambiwa mnakaa mnasikiliza, ni nyimbo ya Mungu. Kwa yale mavijembe, yale matalabu yanageuzwa kuwa nyimbo. Sikiliza, huo sio uimbaji. Mungu ashukuriwe, Mungu ashukuriwe kwa neema yake iliyo kuu na maajabu yake. Leo tunaona nyimbo zinaanza kutengenezwa kidogo kidogo, nyimbo zinaanza kuimbwa, nyimbo za kumtukuza Mungu. Ukisikiliza mpaka unasikia moyo unasuzika. Sasa kuna manyimbo ya ovyo ovyo, kuna watu wanafanya vizuri sana, ukisikiliza nyimbo mpaka unasikia raha. Leo kuna vijana leo wanaimba vizuri. Kwa mfano, kuna kijana mmoja anaitwa Eliki Show. Ukisikiliza nyimbo zake mpaka unasikia burudani. Kuna hawa kina Dr. Mpiana mpaka unasikia raha. Kuna wake na nani hawa? Wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi sana, wanafanya vizuri. Ukisikiliza, huo ndio, jifunzeni kwao, badilika. Waimbaji wa kizamani badilikeni. Watu wale sijui kwaya, badilikeni. Kuna watu wengine wa nani hawa vijana ke nani wanaitwa si vijana nani wale ya unaona kwa hata wengine badilikeni, badilika, badilika waimbaji, acha kuimba matukio. Mkijiweka kwenye eneo la uinjilisti, wengine hawasomi Biblia, wao wanavizia matukio fulani fulani kafanya nini, waimbe. Huo sio uimbaji. Ndio maana unajikuta unaimba leo nyimbo, kesho huwezi tena kuimba. Kwa nini? Kwa sababu matukio yakiisha na wewe huna matirio. Uimbaji maana yake inatakiwa aimbwe Mungu, inatakiwa ziimbwe kazi za Mungu, yanatakiwa yaimbwe matendo ya Mungu, inatakiwa aimbwe Roho Mtakatifu. Yesu kafanya nini?
Mungu kafanya nini? Roho Mtakatifu anafanya nini? Sio uimbe matukio, uvizie watu, uvizie leo kanisani wanafanya hivi, leo wachungaji wanafanya hivi, leo manabii. Hiyo sio nyimbo ya Mungu, hiyo ni tarabu. Ujifunze uweze kuelewa maana ya uimbaji. Wewe uliye mwimbaji unajiita mwimbaji wa Injili. Injili sio majungu, Injili sio tarabu. Kuvizia watu wanafanya nini utungie nyimbo. No, huo sio uimbaji. Msifu Mungu, mtukuze Bwana, ili mtu akisikia nyimbo yako asikie burudiko la moyo ndani, kwa sababu kuna muunganiko kati ya mtu na nyimbo. Kuna muunganiko, ile roho iliyoko ndani, na wewe mwimbaji unapoimba unafanya mawasiliano na yule mtu wa ndani, kunakuwa kuna mawasiliano. Sasa unaposema nyimbo za sifa, nyimbo za kuabudu, maana yake nani anataka aabudiwe? Mungu. Nani anatakiwa aabudiwe? Mungu. Sio aabudiwe mtu, sio aabudiwe nabii, sio aabudiwe mwinjilisti, anatakiwa Mungu. Nyimbo zielekezwe kwa nani? Kwa Mungu. Ndiyo maana ya sifa na kuabudu. Sifa maana yake nini? Kuabudu maana yake nini? Maana yake lazima ujifunze kujua nini maana ya nyimbo ya kuabudu, nini maana ya nyimbo ya sifa. Watu wengi wanaimba nyimbo za sifa, wanaabudu, wao wanajua wanaabudu, kumbe wanasifu. Ukimuuliza hii nyimbo ni aina gani? Kwa sababu ya taratibu. Sikiliza, kuimba taratibu sio kusifu. Kuimba taratibu sio kuabudu. Jifunze, kuna nyimbo nyingine ni ya taratibu lakini ni ya sifa. Kuna nyimbo nyingine inaenda inaimbwa kwa spidi lakini sio ya sifa, ni ya kuabudu. Nini maana ya kuabudu na nini maana ya sifa? Lazima ujifunze uweze kujua, wewe mwimbaji. Kwa hiyo jifunze uweze kujua, kwa sababu mtu mwingine akisikia tu mapigo ya taratibu anajua hiyo ni nyimbo ya kuabudu. Anaanza na kuvuta nini? Hisia. Anaanza kuvuta feeling. Sikiliza, kuabudu maana yake nini? Jifunze kujua. Na nini maana ya sifa? Sio nyimbo tu ikianza kuimbwa mapigo yanaenda kasi, unajua hii ni nyimbo ya sifa. Sifa maana yake nini? Kuabudu maana yake nini? Ni vitu viwili tofauti. Hatuitambui nyimbo ya kuabudu.